Kwanza naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wafadhili wetu ambao wametufadhili hapa. JTI wamefanya kazi nzuri hapa ya utoaji wa fedha. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tunapenda kutumia nafasi hii kukushukuruni sana wadau mbalimbali ambao mnajitolea kutoa fedha. Na ni mwito wetu kama chama tawala sasa kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atoe maelekezo kwa wadau mbalimbali wanaokuja hapa wanafanya shughuli zao za kiuchumi, basi na wao waige utaratibu ambao JTI wanaufanya wa kutoa support, kukamilisha miradi mbalimbali au kusaidia miradi mbalimbali kama tulivyojionea kwenye wilaya yetu ya Urambo. Mradi huu kwa kweli, kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa tumeridhika nao. Tumefanya vizuri, mradi ni mzuri, mradi unavutia na kwa kweli uko tayari kwa ajili ya wanafunzi.
Sisi kama kampuni ya JTI tunajisikia fahari sana kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwenye kutekeleza miradi mbalimbali hasa katika mradi huu wa shule ya Margaret Sitta. Leo tunazungumzia kwenye kuzindua au kuangalia mradi huu ambao ni wa bweni, lakini katika majengo ambayo yanaonekana kwenye mradi huu kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 yamefanywa na kampuni ya JTI, na tupo tayari kuendelea kushirikiana na serikali kwa kadri uwezo utakaokuwa unapatikana, kwa maana ya uwezo wa kifedha na kipaumbele kulingana na mradi huu.
Hili bweni kweli limegharimu milioni 154, lakini ni sehemu tu ya fedha zote ambazo wameshatuletea hapa. Mpaka sasa hivi wameshatuletea milioni 969 na 5,506 ambazo zimetuwezesha kujenga vitu vikubwa kama mnavyoona, bwalo hili lote ambalo limeshaisha, lakini pia kuna maabara ya sayansi vyumba viwili kule, alafu jengo la utawala, na mpaka sasa hivi hili bweni ni la tatu. Lakini pia wametusaidia ujenzi wa viwanja vya michezo ambao unaendelea mpaka sasa hivi, lakini ndani ya hili bwalo wanatuwekea meza ili ukumbi ule ukamilike, wanafunzi wale kwa raha. Lakini tunashukuru sana kwa sababu kwa kweli JTI wametufanyia kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi ukumbi huu hatumii shule tu, wanatumia hata watu wengine kwenye mikutano wanakuja kuomba. Kwa kweli inatusaidia sana kwa upande wa Urambo, hasa kwa upande wa mikutano. JTI niseme mbele ya Mwenyezi Mungu, wamekuwa watu wa msaada sana.
JTI oye!